Hata kama atakupa zawadi ya nini utajua tu kwamba anakupa zawadi. Na sio mtu wa hivyo zawadi za kukuza. Hebu mtu wangu ataleta tu vitu vidogo vidogo hivi vya kawaida. Ya, hivi vya kukuza hivi sio vitu vyake. Kwa hiyo sio kwamba hanipagi zawadi, ananipaga, lakini sio kwa kiwango hiki na sio kwa style ya surprise.
Okay, actual safari ya mahusiano yenu imekuwa kama yeye mwenyewe alivyo mention pale kwamba kumekuwa kuna milima na mabonde. Tumeona actually back in the days mambo yalikuwa yanaongelewa mengi sana, lakini pia ile mitafaruko ilikuwa inatokea kwenye mitandao. Nataka kwa hichi ambacho kimetokea leo kinaweza kikafuta hizo dosari zote, penzi likaa kilomita 150 sasa.
Yaani kimeshafuta. Kwanza ukiachana tu na hicho, mpaka tumeamua kuzaa mtoto wa pili, yani kilishafuta zamani sana. Kwa hiyo hichi ndo kimefuta kabisa, yani ndo tumeanza moja. Yaani kimefuta jumla.
Moja ya kitu ambacho ulikuwa unakihitaji kwa kipindi kile ambacho mambo hayakuwa sawa na wakati unajaribu kujenga ili mrudiane, ulidimandi atoe milioni 25 kama mahari yako, na sasa hivi tunaona mashallah tumbo tayari, mtoto ndo kama hivyo, tumeshajua ajenda yake leo. Hii ina maana kuwa Beka alitoa hiyo milioni 25 kwa familia yako, lakini pia kwa wale ambao walikuwa wanakubeza kwenye mitandao kuwa unataka pesa nyingi sana kama mahari, hiyo milioni 25 unawajibu vipi hapo?
Kiukweli hilo alishaelezea. Hiyo yeye haikuwa kweli kama sisi alidaiwa milioni 20 na ngapi huko kwetu, hapana. Hiyo milioni 22 ni yeye tu na akili zake za usiku za kutoa nyimbo, kama mnavyojua wasanii na mambo yao ya kiki. Aliamua mwenyewe kusema. Hakuna familia ya kwetu iliyomdai milioni 22 wala nini. Na alishalisema, aliongelea na kwamba yeye aliamua tu kuja nalo. Mimi mwenyewe nilikuwa silijui, nimeshangaa pa naanza kuulizwa mambo ya milioni 22. Haikuwa kweli. Aliamua tu mwenyewe, kaona he, tumepoa poa kwa mitandaoni, kaja nalo. Na kweli tu akalipokea kiukubwa. Sidhani kama hata alijua kama lingekuwa kubwa vile. Lakini haikuwa kweli.
Moja ya sababu ambayo ilikuwa ikisemekana kwa you guys ilisababisha mpaka mkawa na mtafaruku ni kuhusiana na kazi ambayo unaifanya. Wewe ni makeup artist, ulikuwa unasafiri na wasanii, na moja ya safari ambayo ilizua mijadala mikubwa kwenye mitandao ni ile ambayo ulisafiri na Harmonize nadhani au Ibra, vitu kama hivyo. Kulikuwa na ukweli wote kuhusiana na ile safari na kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kazi yako hadi sasa hivi kusafiri na wasanii kwa sababu umeshakaa na mume wako na sasa hivi kama hivyo mnaonekana mnapiga shughuli.
Alafu mimi nilikuwa sisafiri na wasanii, hapo ni kurekebisha. Mimi nilikuwa nasafiri na directors kufanya nao kazi. Yaani mimi na wasanii kwanza tulikuwa tunakutana tu location muda wa kufanya makeup. Unless otherwise ni director ananipa ratiba kwamba happy tunatakiwa tusafiri kesho kuna kazi. Msanii tunakutana huko location. Tunasafiri na director, yani kama Harmonize sisi tumepanda zetu boti tofauti, yeye sijui ameenda na ndege na nini. Tumekutana location kesho yake kwenye kushoot ndo naanza kumpaka makeup na nini na nini. Kwa hiyo mimi sijai kusafiri na msanii, nasafiri na director. Na hiyo anaelewa haikuwa sababu, sababu ilikuwa kufanya video bila kumshirikisha ndio kilichotugombanisha. Sababu haikuwa eti kusafiri na wasanii, anajua ni kazi.
Ilikuwa inakukata labda tu kuyaweka yale maneno kwa Harmonize ndio sababu ya you guys kuvunjana.
Kuna watu mpaka leo, yani mpaka post niliposti asubuhi wananiambia mambo si mara Harmonize kwenye comment, ukisearch utaona. Sijui kwa nini, yani kaka watu hata sijui kwa nini wanamhusisha hilo swala sana jamani. Hana hata alichokifanya. Hatujaita kuwa na huo ukaribu wa hivyo na Hama useme kwamba
Okay. Nyinyi mnaongea vizuri na Harmonize.
ya saizi sio sana. Ila kipindi cha nyuma tulikuwa tu sawa. Nadhani haya mambo nayo yamesababisha, sijui nikwambieje. Ila saizi hatuwasiliani sana, sio mshikaji wangu kihivyo. Tulikuwa tu kipindi cha mwanzo alikuwa ya kazi ananiita, tufanya. Ananishirikisha ya mambo madogo tu, once in a while atatusalimia nini, ata comment hata status. Saizi na muda mrefu hata sijawasiliana naye.
Okay. Is it true kuwa kipindi ambacho you guys hamkuwa sawa, Harmonize alijaribu kuongea na Beka ili mambo yaende?
Ya alijaribu, yani alijaribu kwa akili zake zote. Sasa baba mtoto wangu alikuwa amepanic, kwa hiyo hata hakutaka kumsikiliza. Ila Hamo alijaribu sana kumwelekeza kwamba issue iko hivi na hivi na hivi, tumechelewa kwa sababu na hii, amefanya video kwa sababu na hii. Basi tu unajua tena ukishakuwa na hasira wataka kumuelewa mtu inakuwa kazi.
Okay, speaking from wasanii, ukiangalia kipindi baba watoto anaandaa sasa hili tukio, huko mitandao tumeona posters nyingi sana za wasanii na watu wengine maarufu, lakini ukiangalia ukija kurelate na watu ambao wamefika hapa, Kuna namna fulani, kuna picha inatujia kwamba labda hakuna mahusiano mazuri au ule ukaribu, closeness, mpaka wamefanya watu wengine hawajatokea ambao walikuwa invitees katika ile tukio la leo.
Sijaelewa swali. Naomba urudi.
Watu wengi hawajatokea hapa ambao wamealikwa.
Unajua leo ni Jumatatu eh? Kwa mfano mimi watu wengi walioalikwa ni wasanii, waigizaji na nini na nini. Wengi wameniomba uzuri wako kushuti. Yaani nina hadi message zao kwa wale wa jua kali wako location, wa Uba wengine wako location, wa Jia wako location, wasanii wa nini. Yaani watu wamepata mauzuri, si unajua tena afu kuna jinsi wengine walialikwa last minute. Kwa mimi wala hata si walaumu wengi wametutumia michango, wametutumia hongera na nini na nini, lakini wameshindwa kufika kwa sababu zilizo nje ya uwezo wao. Sio hata events nyingi watu wanaalikwa wengi, lakini sio wote wanaofika. Kwa mfano juzi ya Amo kawa alika kina Diamond, sijui kina nani, kina nani, kina Zuchu, kina uliwaona wengine. Kila mtu, sio kila mtu anayealikwa lazima afike. Mwingine kweli anaweza kawa na nia, lakini dakika za mwisho akapata matatizo, akapata emergency, akapata yeye. Wengi wametuambia kwamba wamepata emergency na nini na nini hivyo. Inatokea.
Of course, pengine labda mpangiwe Jumatatu. Kwa nini mlianza Jumatatu msingefanya weekend?
Yaani hii ilikuwa nje ya, sijui nikwambieje, walitupa tarehe EFM wenyewe. Sasa tunashangaa pamoja na kutupangia tarehe wenyewe. I don't know what happened na nini na nini, lakini event yetu ilikuwa wiki iliyopita. Kwa wakatugairisha EFM kwamba tufanye tarehe ngapi? Tarehe 10 ili tupromote na nini na nini, tuende live. Kama ilivyoona wamelipromote na wao yao kwenye manini manini, dakika za mwisho sijui na wamepata sijui emergency gani na wao wameenda sijui wapi wapi. Kwa hiyo hii tarehe Jumatatu sijui tarehe 10 walitupa EFM. Kwa hiyo nilikuwa sitaki kuliongelea, lakini sijui imekuwaje, sisi wenyewe tumeshangaa. Ila tarehe walitupangia wao. Walituambia, walituomba, yani kibinadamu kwamba tarehe zimekuwa, siku zimekuwa chache za promotion, tunaomba tufanye tarehe 10. Na sisi tukaamua tulifanye kweli tarehe 10 kwa sababu unajua watu wengi walikuwa ndio maana nadhani wengi wameshindwa kufika. Jumatatu ni siku fulani ambayo imekaa kiajabu sana. Lakini tulikubali kwa sababu ya heshima yao. Ndio hivyo, mwisho wa siku yalotokea yametokea.
Lakini kuna namna labda unaweza kaa kitu umekiweka moyoni bana, imekuwaje mtu tunashirikiana kwenye matukio tofauti, akiwa na tukio lake mimi naenda.
Yaani kiubinadamu hata ingekuwa wewe lazima ungeumia. Yaani kiubinadamu kwamba tumegairisha almost wiki nzima, afu mimi si unaniona hali yangu. Yaani sasa hapa yani nina wiki, yani nina siku chache sana za kujifungua. Lakini nikavumilia nikasema tusubiri kwa sababu ya heshima na nini na nini. Alafu walikuwa na mipango mizuri na nini na nini hivyo. Alafu mwisho wa siku mtu anakudisappoint kama hivyo, kiubinadamu lazima uumie. Ya, kwa hiyo sitaki kusema eti kwamba niko tu sawa na nini na nini. Yaani alafu ujue bora hata angekuwa ametupa taarifa mapema. Yaani sisi mpaka tunafika kwenye event tunajua wao. Kwa kiubinadamu sio mimi tu, hata baba mtoto wangu kiubinadamu yani tumekuwa disappointed, alafu wanatuambia anyways, sijui nini, yani last minutes zile.